Bismillahi rahmani rahim. Limadha khuliqat almar'a, ni kwa nini mwanamke ameumbwa? Ni kwa nini mwanamke ameumbwa? Asli katika kuumbwa ni mwanamume. Aslul khaliqa arrajul, asli ya kuumbwa, asli yani kitu cha kwanza kati ya mume na mke, asli aliyeumbwa kiasli ni nani? Ni mwanaume, ni Adamu alayhi salam. Sasa Mungu kumuumba Adamu ilikuwa haitoshi, kwa nini mpaka akamuumba na mwanamke? Tunaweza tukaelekeza huu msemo moja kwa moja au swali moja kwa moja kwenu kwa kusema, kwa nini umeumbwa wewe mwanamke? Ujielewe. Mtu ukishajielewa ndio utafanya mambo ya kueleweka. Usipojielewa utafanya mambo bogoyo bogoyo tu, maana hujielewi wala hujui njia. Yani wewe njia ya kufika huko unakotaka huijui, kwa hiyo washika njia yoyote tu ile. Lazima ujue njia ya kufika kisiwani, sijui msikiti wa Gaddafi Kigamboni, lazima uje mpaka feri upande hilo la Jubasha hilo uje. Lakini kama hujui utajiendea tu, ukikurupuka umetokea Kawe. Sivyo tunavyotaka. Limadha khuliqti, kwa nini umeumbwa wewe mami Shehele mwanamke? Lazima ujielewe. Upojielewa utampaka raha tu. Lastu ani bihadha ma dalla alayhi qawlahu ta'ala, ninaposema kwa nini umeumbwa au kwa nini Mungu kamuumba mwanamke, sikusudii yale maneno ya Allah aliyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini au sikuwaumba majini na watu, ila nimewaumba lengo langu mimi Mwenyezi Mungu ni kutaka waniabudu. Sikusudii lengo hili. Fa inna hadha amrun am, hii kuumbwa watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili ni jambo liko wazi kabisa, kila mmoja analielewa, ni kitu ni am, yani ni kitu kila mmoja anaelewa kwamba ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndiyo hivyo. Lakini sasa swali limemlenga mwanamke peke yake, kwa nini mwanamke ameumbwa? Walakini ani bihi daura almar'a fi hadhihi alhaya, ninachokikusudia kwa swali hili, kwa nini mwanamke kaumbwa, ni ule mchango wa mwanamke katika maisha tunayoishi. Kwa hiyo jawabu litakuja wapi? Almar'atu khuliqat liinasi rajul, mwanamke ameumbwa ili amliwaze mwanamume, ili amtulize mwanamume. Nisikilizeni vizuri na ushahidi mtaupata, sisemi maneno kichwa mchunga, mkasema Baba Kiruwasha kaja kutumwagia uongo hapa, sera tusizozielewa elewa. Na mifano nitakupa na ushahidi kwamba wewe umeumbwa, tukiacha ile ya general, ile ya nani amu ile kwamba umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kufanya ibada, lakini umeumbwa kwa ajili ya kumliwaza na kumtuliza na kumfanyia mambo mazuri mumeo. Yatakiwa uelewe hivyo, lakini wanawake wengi hawaelewi hivyo. Ndio ataka haki sawa, mume afanya biashara aenda China, naye atakaende China. Hujakaa sawa kwamba niandikie kabisa hii nyumba, maana wewe mume ndio utakaye kufa haraka, yeye atabaki. Roho yote iko kwenye mali tu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Nani kazikwa na pete yake ya dhahabu hapa? Nani mliyemuona alikuwa na pete zake za dhahabu na hereni za dhahabu na nini, kwamba huyu alikuwa asipenda sana hizi hereni zake hizi, tumzike nazo? Nani? Mnaosumbuka kina mama, mkataka waume zenu wafe mbele na vurugu, nyumba iandikishwe, mkiachana mpelekwe mahakamani kabisa, hujali hata kama watoto hao ndio watakorithi nao. Mwanamke dunia imemshika kabisa. Jamani, mna nini kina mama? Maana mtu ukishamuoa tu mahesabu yake tayari, huyu ana hela huyu, na wengine ndio alishawaumizao malimbwata humo. Mume hasikila mwadhini wala mtia maji birikani, hamjali mamie wala nduguye wala babie, kwa ajili yako wewe. Wewe ni nani? Wataka kusikilize wewe tu kila kitu wewe. Mama yake akitaka kumnunulia tenge pia wasema mpe hili ambalo ushalivaa ukalifua.
I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyofanya, lakini hivi unavyomfanyia mtoto wa mwenzio na wewe pia utakuja fanyiwa hivi hivi. Malipo ni hapa hapa duniani, akhera. Aha, kumbe ni hivyo eh? Kwa nini mwanamke ameumbwa? Naam, ameumbwa khulqat liinasi arrajul, ameumbwa ili amwenzi na si nisemeje ili ipate kukolea eh? Mwanamume yani adeke kwa mwanamke, ajisikie kwamba hapa nimefika. Lakini sasa mbona hivi haya malengo haya hayatimii kwa wanavurugu? Mwanamke amwachia mumewe mfanyakazi, mwanamke da. Wa ikrama min Allahi li Adama alayhi salam wa inasan liwahshatihi khalaqa Allahu lahu Hawa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumkirimu, kumpa heshima Adamu alayhi salam, ambaye kama tulivyosema kwamba ndio wa kwanza kuumbwa. Aliumbwa Adamu. Alipoumbwa Adamu akawa peke yake, Mwenyezi Mungu aliliona hili. Sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumkirimu na kumpa heshima na kumtukuza Adamu alayhi salam na kutaka asiwe na kivumvu, lugha hii sisi tuitumia Tanga kule, kivumvu yani asijisikie upweke na nini. Basi Mwenyezi Mungu akamuumbia Adamu nani? Akamuumbia Hawa. Haya, huyo Hawa tena kamuumba, sio kama kamuumba vipi? Kamuumba min juz'in min jasadihi, kutoka kwenye mwili wake yeye Adamu. Mwanamke atokana na mume. Jamani, sikilizeni vizuri, maana muda ni mdogo. Wewe mamie Sheghele watokana na babie Sheghele, kwa nini usimpende? Watoka kwenye kibavu cha kushoto cha babie Sheghele, kwa nini usimpende? Ndio waje ukamwekea malimbwata, wengine wawekewa waume zao sumu, wengine wawafanyia khiana, wengine mume gani? Tumeona waume wangapi? Wewe mwanamke usiokuwa na shukurani wewe. Kwa hiyo akaumbwa Hawa kutokana na mwili wa Adam, wa huwa dhila'un min adlahi, ni hiki kimbavu hiki cha juu kabisa kilichopinda katika mbavu za Adamu. Qala taala, sio ukasema nasema uongo, maneno ya Mungu haya. Angalia sura gani hii? Hii ni Suratul Araf aya ya 189. Kaisomeni vizuri sana. Asemaje Mungu? Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba nyinyi watu kutokana na nafsi ya mtu huyu mmoja. Wajaala minha zawjaha, na akajalia kutokana na hiyo nafsi moja, kutokana na huyo Adamu ambaye ndio asili ya kuumbwa mwanadamu, liyaskuna ilaiha, kamuumba huyu mwanamke ili afanyeje? Huyu mkewe ili afanyeje? Liyaskuna ilaiha, ili Adamu atulizane kwa huyo mwanamke. Yani kwamba sio Adamu tu, ndio wanaume wote wameumbiwa wanawake ili wanaume watulizane kwa wanawake. Lakini mbona hawatulizani? Ni moto, ukikana mwanamke watamani utoke nje nini? Yani ina maana nyinyi mmeandaliwa, Mungu kashawaandaa nyinyi wanawake muwatulize wanaume, muwaezi, muwapembejee wanaume. Lakini mbona ni wakimbia wanaume, wakimbia majumbani, wakatoka nje, wakaenda kwa vimada, wakaenda kwa machangudoa, wakaenda kwa wewe wa nyumbani wakimbiwa, ambaye ndio wa halali, chakula kabisa cha halali, nyama ya halali iliyopikwa ikakarangizwa ikatengenezwa, sio nyama iliyooza. Kulikoni kina mama? Esh fi madha hadath, why, kwa nini inakuwa hivi? Jibu hili mnalo nyinyi wenyewe, wala sinalo mimi Baba Kiruwasha. Ikiwa wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwenzi mumeo, kumpa raha mumeo, mumeo atulizane kwako, lakini hapati utulivu, wewe una kasoro gani? Kaa ujiulize. Na Mungu akishaweka hivyo, kama vile unavyoona kwamba kuna mabichi, Kuna hoteli, sehemu za kupumzika zile zishaandaliwa, kuna viti vya uvivu, kuna viti vya kulala, kuna vijiduba, yani zile raha raha zote zile za kufanya ukifika pale ujisahau kabisa, ujisikie raha, zimeshaandaliwa. Ndio maana sehemu yetu ya raha. Na Mungu ambaye ni alimun qadirun hakimun badiu samawati wal ard, hawezi akakiweka kitu akasema kwamba hiki atatulizana mwingine hapa alafu awe hakukiandaa. Mwanamke umeandaliwa vitu vyote vya kumliwaza na kumtuliza mume vipo, hakuna haja ya limbwata wala kufanya chochote. Lakini ni kwa nini inakuwa hivi? Jiulizeni swali hilo nyinyi wenyewe. Kwa nini mume wangu hatulii nyumbani? Mimi ndio tatizo, yeye ndio tatizo. Na Mungu amesema mimi ndio wa kumtuliza, alafu hatulii, enda kwa mwanamke kama wewe, ana macho kama wewe, atia wanja kama wewe, atia lipstick kama wewe, ala kama wewe, sauti kama wewe. Kwa nini wewe akuache ni kule? Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mjanja ni ule ambaye anaichunguza nafsi yake, akishajua kwamba wewe nafsi yangu enda ovyo, basi afanye yale mambo ambayo ya baada ya kufa. Yani mtu unajichunguza ukajua na mimi nafsi yako unaisuta wewe mwenyewe, mimi na makosa, mimi si sendi sawa sawa, wajirekebisha wewe mwenyewe, wewe ndio mtu mwenye akili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba, amewaumba watu, asema yeye ndiye ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, na akaumba kutokana na hiyo nafsi moja mkewe, ili huyu mwanamume huyu atulizane kwa huyo mkewe. Idhan hiya qit'atun min arrajul. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu ya mwanamume, yani tunaweza kusema ni dam dam au sim sim, Ni sisi kwa sisi. Mwanamke ni sehemu ya nani? Ya mwanamume. Walidhalika, kwa hawa wanaume sasa, ikiwa ni hivyo nao, yambaghi lirajuli an yashfiqa, mwanamume naye atakiwa amuonee huruma nani? Amuonee huruma mwanamke, ampende mwanamke kwa sababu anatokana na yeye. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fastausu binnisai khaira, nataka muhusiane nyinyi wanaume kuhusiana na wanawake, yani muhusiane kheri, mwatendee kheri, kwa sababu hawa wanawake, idh annaha qit'atun minhu lan yash'ura biraha, yani kwa sababu huyu mwanamke atokana na mwanamume, mwanamke ni sehemu ya mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hawezi kusikia raha ikiwa ile sehemu yake iko mbali na yeye. Ni kama vile mtu ambaye umekatwa kidole chako kiko kule kando, wajisikiaje? Una upungufu wewe, lakini wataka kidole kirudi pale kiwe vile vile vitano, visiwe vinne. Kwa hiyo mwanamume pia, yani raha yake ni kwamba yule mwanamke awe naye, asiwe naye mbali. Wala ntaktamila jawarihuhu, viungo vyake havitokamilika mwanamume, wa mashairuhu, na hisia zake, illa idha adat ilai, ila kile kiungo chake kimoja kitakaporudi, ambayo ni mwanamke, arudi awe naye, ndipo atakapotulizana. Mwanamume bighairiki, mwanamume pasipo mwanamke, yani pasipo kuwa na wewe, naqisun, ni mpungufu, ana kasoro, wa muibun, na ni mwenye aibu, wa muako, na anakuwa kama vile mlemavu. Awe na atakachokuwa nacho, awe na magari, awe na majumba, awe na mashamba, awe na kila kitu, lakini mwanamume kama hana mke ndani, basi ana upungufu. Tena afadhali akose magari, akose utajiri, akose majumba, lakini awe na mwana wa kike pale ndani, basi amekamilika. Jamani, ndivyo sivyo? Sisi hatuwezi kuepukana. Wa peke yake ni nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, hana mke wala hana mwana. Lakini sisi ni hivi, dam dam, sim sim. Ni utangulizi huu, inataka wewe mwanamke ujielewe. Naudu ila ma nahnu bisadadihi, turudi kule kule sasa kwenye maudhui yetu kwamba waruya annahu, imepokewa kwamba mambo yalivyo, lama sakana Adamu aljanna, alipoingia peponi Adamu akakaa, kana yamshi fiha wahshan, alikuwa anatembea lakini alikuwa hana raha. Laisa lahu zawju, hana mke, hana mwenziwe. Yaskunu ilaiha, Mwenziwe ambaye atatulizana kwa huyo mwenziwe. Fanama nauma, akalala akapata usingizi. Mungu alimtia usingizi Adam. Fastaiqadha, akaamka Adam baada ya kulala. Faidha inda rasihi mraa kaida, kufungua macho hivi aona mwana wa kike, mtoto wa kike amekaa amtazama namna hiyo. Khalaqaha Allahu min dhilaihi, Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na hicho kibavu chake. Fasaalaha, Adamu akamuuliza yule mwana wa kike, man ant, wewe ni nani?